Ndo mida sasa kudundadunda haraka upesi viwanjani. Niite Joshua Makori, kiungo mahiri wa Harambee Stars na wekundu wa Msimbazi kutoka Tanzania maarufu kama Simba, Francis Kahata Nyambura aliandikisha matokeo makubwa kabisa tena ya kuridhisha katika msimu wake wa kwanza ndani ya ligi ya Tanzania bara. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 28 alinyakua mataji matatu likiwemo la ligi kuu, mbali na kutia kimiani mabao 7 na kusaidia kadhaa kufungwa na aliyekuwa mchezaji mwenzake katika Gor Mahia Meddie Kagere. Nilikutana naye katika akademia ya kocha wa Murang'a Seal John Njogu mtaani Ruiru na kusema naye, na mwanzo nilimuuliza tu kwamba msimu wake umekuwaje kule Bongo.
Nashukuru Mungu nimekuwa na season poa sana. Juu ndio imekuwa season yangu ya kwanza kutoka Tanzania na tumeweza kuchukua kombe tatu, naweza kuchukua nini award ya best player of the month. So nasema in general nimekuwa na season nzuri.
Ukiangalia Simba wametesa kuliko watani wao Yanga, na umekuwa umetoa mchango mkubwa katika kiungo cha kati, na mlikutana na Meddie Kagere ashaikuwa hapa nyumbani katika Gor Mahia, mlikuwa naye katika Gor Mahia MK14. Ushirikiano wako na yeye umekuwaje?
Ya, nafurahia sana kucheza tena timu nyingine na mimi na Meddie. Meddie tumekuwa naye hapa Gor Mahia. Lakini pia namfurahia ile kazi ambayo amekuwa akifanya hadi akiwa Gor Mahia bado huko anaifanya. Na mimi kusign Simba nafikiria alikuwa mmoja wa wale wachezaji ambao waliweza kunikaribisha vizuri. Pia kijumla timu nzima wachezaji waliweza kunikaribisha na nasema hicho kitu kimeweza kunisaidia mimi kuweza kusettle pale, na ndio maana nafikiria tumeweza kuwa na msimu mzuri.
Alafu wewe umecheza hii mashemeji dabi ya hapa nyumbani, ndio mechi kubwa. Alafu mtanange mkubwa kule kwao Dar es Salaam ni mechi kati ya Simba na Yanga, debi ya Kariakoo. Unaionaje ile debi?
Kwa kweli tumecheza mechi tatu nikiwa Simba saa hii. Mechi moja tukatoka draw, ya pili tukashindwa, ya tatu tukakuja na makali zetu tukaweza kuwashinda 4-1. Ukiangalia mechi ya dabi ya Tanzania, ukiangalia mambo na mashabiki uwanja wanakuja kwa wingi sana. Yaani dabi hadi kabla dabi kabla ya wiki moja ichezwe, yani washaanza mambo za utani huko mtaani. Yaani dabi ni mechi kubwa pale Tanzania.
Katika nafasi ya MK14 ameitema golikipa, bao la nne, mnyama Simba na unguruma.
Ukiangalia siku ya mechi uwanja umejaa, yani wana hype vitu nyingi na sisi kama wachezaji yani tunafurahia, tunakuwa na hiyo morale. Yeah.
Hii debi yetu ya mashemeji ni kama imeshuka bei sana.
Ukiangalia kwenye uwanja mashabiki wako kwa wingi. But ningetaka kuomba sana mashabiki waweze kurudi uwanjani juu timu kama Gor Mahia ni timu ambayo ina wafuasi wengi na pia AFC ina wafuasi wengi. Na wakirudi uwanjani, yani pia mpira wetu wa Kenya utaweza kuonekana ni mpira ambao yani una mashabiki.
Manake ukiangalia wewe ukiwa Gor Mahia ulishinda mataji, alafu umekwenda Simba umeshinda mataji matatu tayari, likiwemo taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Inaonyesha nini katika taaluma yako ya soka?
Ya, kwanza ni kufurahia sana. Unajua si rahisi kila mchezaji kweli angetamani kuwa champion nini kila msimu. Kweli nimekuwa Gor Mahia nikaweza kuchukua ligi mara tatu imefuatana. Naweza sema pia Gor Mahia ni timu kubwa. Kuna hiyo muda tumekuwa hapo, tumekuwa na wachezaji wazuri sana. Ikafika muda na ndio maana unaona wachezaji kama sisi tumetoka, wengine wameenda timu zingine, kumaanisha timu ilikuwa na wachezaji wazuri sana, tumekuwa na msimu mzuri. Pia nikaenda pale Tanzania tukaweza kushinda mataji matatu. So nafurahia sana, yani kila msimu naweka historia kwenye kumbukumbu zangu, yani kila msimu naweka historia na najua hapo si mwisho penye nipo, bado naenda nikiangalia juu.
Na ukiangalia Gor Mahia hapa nyumbani wamepewa ushindi kwamba ligi yetu haitarejelewa tena. Kule Bongo tayari yao ikarejelewa kwamba kule hali ya corona ikoje?
Kweli nasema corona it's real, ni kitu ambao yani kila pande ya nchi yani corona ipo pale Tanzania na okay, sasa hapo ligi tumeweza kuendelea nayo, lakini bado tunazingatia masharti ambazo nini kutoka kwa ofisi za afya kwenye serikali ambazo wanasema tuzingatie. Ukiangalia pale ndio tunacheza mechi, lakini si kama wachezaji, kila mechi tukienda tunavaa barakoa, kila muda tuna sanitize. Okay, kitu nzuri na timu kama Simba ama timu nyingi pale Tanzania, sisi tuna kitu inaitwa clubhouse. So muda mwingi yani tumeweka camp, sisi wachezaji wote, official wote tuko pamoja.
Vila Kahata, huyu sio Kashata wala sio Kashasha.
Unaonaje msimu ujao, bado utakuwa Simba?
Yeah, mi bado nipo Simba, bado nimebakisha contract ya one season, so bado nipo Simba. Yeah.
Na wale Tanzania ligi yao ukilinganisha na yetu ina tofauti gani?
Naweza sema kwa msimu ambao nimekuwa Tanzania nimeona tofauti kadhaa ukilinganisha na ligi ya nyumbani. Cha kwanza ningetaka kuongelea mambo na mashabiki. Pale Tanzania unapata hadi wakati tunaenda kucheza mechi za away unapata mashabiki wanafuata. Ukienda huko away unapata bado uwanja zinafurika. Ambacho naona yani hapa Kenya mashabiki wetu wakirudi uwanjani watapatia timu zetu morale, pia wachezaji wetu na pia ligi yetu itaonyeshana yani hiyo picha nzuri.
Hata wewe wengi wanakuaminia sana wa Kenya, akiwemo mimi katika kiungo cha kati, lakini katika dimba la mataifa ya Afrika kwa kiasi fulani haikukubali.
Kwenye mpira ndio kuna muda, yani kuna challenge ziwa. Si kuna muda unajipata ndio uko chini uko juu, lakini cha maana si kama wachezaji, na ndio ambacho nilikuja kujifunza, cha maana nisiweze kuangalia chini nikaweza kujirudisha chini. Ndio maana nashukuru Mungu nipo penye nipo sasa hii juu ya jitihadi zangu na kweli na lakini msema mashabiki ama mtu akikwambia kweli Kahata sasa uko chini, unachukua hiyo kama maneno ambayo yanakujenga yani kwa nini kupanda hapo juu.